Sherehe za Pasaka mwaka huu pia zimekuwa tofauti, huku familia nyingi zikisalia nyumbani kufuatia masharti ya kudhibiti corona yaliyowekwa na serikali. Mbali na maeneo mengi ya kujivinjari kusalia bila watu, fuo za bahari maeneo ya pwani zimedhihirisha pakubwa pigo kwa sekta ya utalii, kama anavyotuarifu Kadzo Gunga.
Ijumaa ya Pasaka kwa kawaida, bustani hii ya Uhuru hapa jijini Nairobi ingefurika, umati wa watu wakileta wapendwa wao kuadhimisha sikukuu hii muhimu katika kalenda ya Kikristo. Ila mambo ni tofauti. Hata familia hii ya Jack Oyeko kufika hapa siku hii ya leo ni desturi ambayo imelazimika kubadilika kufuatia makali ya korona kiuchumi na hata kufungwa kwa sehemu za kuabudu.
We've not celebrated it as we've been celebrating it. In the past we've been going even to other different places, but today we felt because we didn't have a lot of money, we could only come to Uhuru Park.
The only thing that urge the president as often, watu wengi Nairobi wanatafuta. Ukiangalia hapa East watu wengi ni wa vibarua kwa hapa ndani, so akifungia kila mtu nchi itakuwa ina ruin.
Na sio familia hizi pekee zinazohisi kubadilikiwa na hali. Wafanyabiashara hapa pia wanasema msimu huu umekuwa mgumu sana.
Price ya kawaida inakuanga 100 bob, lakini unakuta hata saa hii customer akikuja na 50 bob, juu tunaelewa situation, na hata usipobeba hiyo 50 hata unaweza kosa, so you are preferring even to take it rather than leave it. At least hata sisi tunaona na kitu kidogo.
Na katika fuo za bahari ya Mombasa, upweke ndio uliogubika mandhari haya, sekta ya utalii ikipitia mawimbi sihaba. Wadau katika sekta hii wakikadiria hasara kutoka kwa takribani asilimia 80 ya wageni ambayo hushuhudiwa msimu huu wa Pasaka. Sasa ni asilimia 5 pekee ya wageni ambao wapo mahotelini.
Booking zote ambazo zilikuwa zimefanyika so Easter hii ziliweza kucanceliwa na wale ambao walikuwa wamebook wakaweza kucancel hizo safari, na wale ambao walikuwa tayari wako kwa hizi hoteli zetu ambazo tunawategemea utalii wakaweza ku check out.
Kadzo Gunga, runinga ya Citizen.